Hii leo ili kufikia makubaliano ya kusitisha mgomo wa kitaifa wa madaktari.
We agreed shall proceed to the whole of nation approach discussion. Most of the issues that had been raised by the doctors, we have agreed together with the union that we take them there because they are cross-cutting matters.
Wadau mbalimbali wapinga mapendekezo ya mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku ya kufanya marekebisho kwenye sheria ya kupambana na ufisadi. Washikadau mbalimbali katika kaunti ya Turkana washikana kwa pamoja ili kuweka mikakati ya kupanda miti katika kaunti ya Turkana.
Na mtazamaji, vidokezo hivyo vimetiwa sauti na mwenzangu Moige William, wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja ni kutaarifu, serikali imeitisha mazungumzo muhimu na madaktari leo ili kuafikia makubaliano ya kusitisha mgomo wa kitaifa wa madaktari. Mkutano wa leo ambao uliandaliwa na waziri wa afya Susan Nakhumicha unatarajiwa kupata suluhu la kudumu ili kusitisha mgomo wa madaktari.
We have done in our discussion this morning is to highlight the matters that then we agreed shall proceed to the whole of nation approach discussion. Most of the issues that had been raised by the doctors, we have agreed together with the union that we take them there because they are cross-cutting matters. They are matters that are to do with the Ministry of Education, matters that are to do with the Council of Governors, matters that are to do with public service, matters that are to do with SRC, Treasury, Head of Public Service. So we are happy that those matters are going to be taken there for discussion. We also took note of the ongoing conciliation meetings that are in progress, and as a ministry, together with the union, we agreed to participate fully to give the conciliation the information that they need so that then matters can be progressed. And we know one of the issues was on the CBA, and we agreed that it be progressed with the conciliation.
Mtazamaji, tuzidishe na masuala hayo ya afya. Zaidi ya wakazi 3,000 kutoka kaunti ya Kirinyaga wamefaidika na kambi ya matibabu iliyoandaliwa na M-Pesa Foundation kwa ushirikiano na Zuri Health na hospitali ya macho ya Lion Sight First. Mradi huo pia uligawa vifurushi 50 vya kina mama katika kaunti ndogo ya Kambimbi ama Kimbimbi vyenye viti ama vyenye vitu muhimu kwa kina mama na watoto. Watu 30 waliweza pia kupata kadi za NHIF katika kaunti hiyo. Katika huduma zilizotolewa katika kambi hiyo ni ushauri wa jumla, uchunguzi wa saratani ya kizazi na matiti, uchunguzi wa ugonjwa wa kisukari na ugonjwa wa shinikizo la damu.
We are here at Kirinyaga County, Mwea Sub-County, in Thiba ground, whereby we are here to offer the medical services. As Lions, we are offering eye services, whereby we have seen a quite number. We have seen around 500 so far. We have given them medication, others we have given them leading glasses, and a few we have booked.
Really honored as Kirinyaga County Government and the people of Kirinyaga for this very generous initiative, courtesy of M-Pesa Foundation, that they've seen it fit to bring a medical screening camp to Kirinyaga County that it intends to reach as many as 3,000 inhabitants of Mwea region. We hope that by the end of today, we'll have screened many people in the Mwea region of common conditions, such as the non-communicable conditions, such as diabetes, hypertension. We're also doing screening for cancers such as breast cancer, cervical cancer, and for the men, we're also doing prostate cancer screening.
Kirinyaga County to just come and go through all various medical services, screening.
Tuelekee kwingine. Wakazi wa vijiji vya Starehe, Ofafa, Ziwani, UTI na TUDC katika eneo bunge la Thika wameandamana kutokana na ubomozi wa nyumba zao ili kuweza kupatikana nafasi serikali kutekeleza mradi wa nyumba za bei nafuu, huku wakidai serikali kuu na serikali ya kaunti haikuwahusisha. Wakazi hao wakiongozwa na mwenyekiti Robert Gakoro walidai kuwa walikuwa na agano na serikali ya kaunti. Takriban wakazi 8,000 wameathirika.
Madam ni moja. Kwa hivi
Ingia hapa kama mimi msichana, na sasa naona bila mimi niko vile watu wanaongea, watu wasijui wafanywe nini. Saa hiyo mimi mwenyewe nitaenda wapi?
Na watoto yangu ile nilizaa hapa Thika imekufa yote, nabaki na wajukuu. Taenda wapi? Nitaenda wapi? Mi unauliza hiyo serikali, nitaenda wapi?
Tuko na mashamba mara pili ya national government na national ya county government. That is why I'm requesting chairman, please, sijapinga tusitoe pesa, pesa tutatoa, but before uende kotini, nataka utuitie governor within 3 days.
Tumlazimishe akuje public participation hapa na watu wa Ofafa, Starehe na TODC na zile states zingine, na akikataa sisi wenyewe tunaweza enda Kiambu.
Tuangazie taarifa nyingine. Rais William Ruto amesema kwamba wachapishaji wa kidijitali nchini sasa wataweza kupata faida kutokana na maudhui yao kwenye mitandao ya Facebook na Instagram kuanzia Juni mwaka huu 2024. Akiongea hii leo ama akizungumza hii leo, Ruto ambaye alikutana na idadi ya wachanganuzi wa maudhui pamoja na maafisa kutoka kampuni inayomiliki Facebook na Instagram ijulikanayo kama Meta, alisema amepata ahadi kutoka kwa maafisa wa jukwaa hilo la kijamii.
That by June, all our creators will now have an opportunity to really monetize everything that they do in that space, put ads, make sure they can access Instagram, commerce around it. And it speaks to our bottom-up economic transformation agenda on making sure that we give everybody a chance right from the bottom. And I am very happy that this is moving in the right direction. I want to encourage Meta Group, if we can do it before June, somewhere in the middle here, it would be a very welcome surprise to many of these.
So whether it's human capital and digital literacy and digital training, we will continue to lean into that. Whether it is facing these major infrastructure challenges around the world, or whether it is sharing the fruits of the immense creative and productive benefits that will be brought about by this generative AI revolution that we're going through at the moment.
We've poured our hearts and soul into creating content with hopes that one day we will achieve and increase financial rewards. This is a day that our passions will translate into sustainable income. Furthermore, the creative industry has employed a lot of youths. Enabling this industry has a lot of benefits and contributes positively to the GDP also, because we can create content that is consumed both locally and internationally.
Mtazamaji, tuachane na taarifa ya masuala ya kidijitali. Sasa tuangazie taarifa ya kupanda miti kama njia mojawapo ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi kwenye kaunti ya Turkana. Washikadau mbalimbali katika kaunti hiyo wamekuja pamoja ili kuweka mikakati ya kupanda miti katika kaunti hiyo. Kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu ambaye ni Mika Kitio Masai atuarifu.
Naam, asante sana mwenzangu. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar, na nimeweza kukutana ama tumeweza kukutana na mkurugenzi mkuu wa masuala ya mazingira na vile vile utunzaji wa mazingira katika kaunti hii ya Turkana. Moja kwa moja nikaweza kuzungumza naye, pengine mkurugenzi mkuu mwenyewe, ukianza kwa majina nani, alafu bila shaka leo tunafanya nini hapa hivi?
Asante sana Mika. Kwa majina naitwa Clement Nadio. Mimi ni mkurugenzi wa mali asili, Natural Resources, Turkana County Government. So tumekusanyika hapa leo hapa Lodwar kujadili na kupanga mipangilio ya siku ya kimataifa ya misitu inaitwa International Day of Forest. So ajenda kuu ni kuleta akili zetu pamoja, kuleta nguvu zetu pamoja, tuweze kupanga mipangilio ya siku ya tarehe 21 March ambayo ni siku ya kimataifa ya misitu duniani mzima na misitu katika kaunti ya Turkana.
Na pengine mkurugenzi, kaunti ya Turkana tumeona ni kaunti kubwa kabisa, na je, ni mikakati gani mmeweka kuhakikisha kwamba mnafika maeneo yote kule maeneo ya Kibish, maeneo ya Turkana Mashariki, ili kuhakikisha kwamba wananchi wanahamasishwa na kuweza kupanda miti?
Asante sana. Ni ukweli Turkana County ni kubwa zaidi. Turkana County ni asilimia 13.8. Kwa hii county ya Turkana tuko na Directorate of Natural Resources na iko na department paka mashinani kwa ward level. Tuko na sub county natural resources officers, sub county environment officer, sub county climate change officer. Kwa sub county hadi wamefika kwa ward. So hizi ndio institution ambazo tumeweka kama county, na zaidi tuko na Community Forest Association kushirikiana na Kenya Forest Service. Tumejaribu ku train na kuform Community Forest Association mpaka village level, hadi kwa eneo la vijiji, na hawa ndio wanatusaidia kuhakikisha misitu kule mashinani imechungwa, wakishirikiana na officers wetu ambao wako kwa wadi na kwa sub county na ikikuja mpaka huku juu.
Na asante sana. Pengine ukiniruhusu nizungumze na afisa huyu. Pengine ukianza kwa majina, ninyi kama wale watunza misitu mmepanga namna gani shughuli nzima hii?
Asante sana TV47. Kwa jina naitwa Richard Guya. Mimi ni afisa mkuu wa county kwa mambo ya uhifadhi wa msitu, nafanya na shirika la Kenya Forest Service. So katika siku hii ambayo tunatarajia siku ya tarehe 21, tuko na mpango kabambe kwa sababu siku ya hii ni siku ya kuhamasisha watu kuhusu umuhimu ya misitu, kila aina ya misitu, na kama Turkana tumefanya mpangilio kabambe, na siku hiyo tutakuwa tunapanda miti karibu miti 50,000 kote katika hii kaunti yetu. Na vile ambavyo uliulizia ya kwamba je, tutakuwa tunafanya hii kitu Lodwar hapa ama tutajaribu kuyasambaza na sehemu nyingine, na hayo ndio tutakuwa tunayafanya jinsi ambavyo mwenzangu director amesema. So katika siku hiyo, bali na kupanda miche, tutakuwa tunahamasisha watu kuhusu umuhimu ya misitu, umuhimu ya misitu kwa kuleta mvua, umuhimu ya misitu kwa kuleta, kuna hata ile tunaita nature based enterprises. Tuseme la kama hapa Turkana kuna aina ya miti inaitwa Ecunoid ama Acacia Senegal ambao unaweza kutoa gamu kwake, badala ya kwenda kukata, watu wanaitunza na kupata mapato kupitia kwa nini? Kupitia kwa gamu. So kwa hivyo siku kama hii ndio siku ambayo pia tunaleta washikadau wote ili wao pia wasaidie katika hii mambo ya uhifadhi wa misitu na haswa upanzi wa miti.
Na asante sana Onzare. Hao ni baadhi ya viongozi katika kaunti hii wameweza kuzungumza, wameweza kuyasema yale ambayo yako yanaendelea katika kaunti hii na vile vile mipangilio mahususi ambayo itakuwa ni siku ya upanzi wa miti ambaye ni tarehe 21. Kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47.
Na mtazamaji, umeweza kuyasikia mwenyewe. Basi iwapo hujapanda miti, panda miti nyumbani ili uweze kufanya mazingira yawe salama na safi kuweza kupumua. Tuangazie taarifa nyingine. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC pamoja na wadau wengine wa kupambana na ufisadi wamepinga mapendekezo ya mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku ya kufanya marekebisho kwenye sheria ya kupambana na ufisadi. EACC katika taarifa yake kwa kamati ya haki na sheria bungeni imeonya na kusema kuwa mswada wa marekebisho ulioandaliwa na Ruku si bora katika vita dhidi ya ufisadi. Mwige William na uketo wa taarifa hiyo.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imekataa vikali mapendekezo ya kufanya mabadiliko katika sheria ya kupambana na ufisadi. Tume hii ikirejelea mapendekezo ya marekebisho ya mswada wa kupambana na ufisadi na uhalifu wa kiuchumi mwaka 2023 ambao unalenga kufuta kifungu cha 45(2) b na c cha sheria ya kupambana na rushwa na uhalifu wa kiuchumi mwaka 2023. EACC imeonya kuwa sheria ipo kwa ajili ya kulinda fedha za umma dhidi ya ubadhirifu na kuhakikisha uwajibikaji miongoni mwa wafanyikazi wa umma wanaohusika na usimamizi wa rasilimali za umma.
You would not expect public officials who are overseeing procurement procedures to undertake disciplinary sanctions against their own colleagues whom they may have colluded together in the same procurement process.
Katika mswada huo uliofadhiliwa na mbunge wa Mbeere Kaskazini, Ruku anasema kuwa lengo ni kuimarisha vita dhidi ya rushwa kwa kuondoa uhalifu usiostahili.
One of these law has a tumor, and that tumor can only be removed For the people of the Republic of Kenya to be able to enjoy a corrupt-free society.
Kwa upande wake, EACC imeibua hofu kwamba mapendekezo kama hayo yanaweza kutatiza mfumo wa kisheria wa vita dhidi ya ufisadi. EACC inashikilia kuwa ikiwa itapitishwa kama ilivyopendekezwa, marekebisho hayo yataondoa kanuni muhimu za kutekeleza uwajibikaji kwa rasilimali za umma na kuunda njia za kisheria za kutoroka kwa wahusika wa ufisadi. Afisa mkuu mtendaji wa EACC Twalib Mbarak akionya kuwa kurekebisha kifungu cha 45 cha sheria ya kupambana na ufisadi na uhalifu wa kiuchumi huenda matunda yaliyozolewa kutokana na vita dhidi ya ufisadi yakapotea. ODPP ikishikilia kwamba katiba inahakikisha pesa za umma zinatumika kwa njia ya uwajibikaji, huku mwanasheria mkuu Justin Muturi akionya bunge iwapo marekebisho yanayopendekezwa yatapitishwa, kuna hatari ya kudhoofisha mfumo wa kisheria wa kupambana na ufisadi. Mwige William, TV47.
Nam, shukran sana Mwige William kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wanafunzi kutoka shule ya upili ya wavulana ya Kipseon kwenye eneo bunge la Keiyo Kaskazini wameandamana hadi afisi za elimu kwenye mji wa Iten baada ya kuharibu mali yenye thamani isiyojulikana katika shule hiyo usiku wa kuamkia leo. Kulingana na mkurugenzi wa elimu katika eneo bunge hilo Alice Sitienei, baadhi ya wanafunzi hao waliandamana wakidai kuwa chakula chao kinanuka moshi. Hata hivyo, wanafunzi hao tayari wamerejea shuleni huku ukaguzi kuhusu bidhaa ambazo waliharibu ukiendelea.
The main issue is about the change of the routine, which is normal in each and every school. And all the changes were to enhance the performance in that school. That is what is being geared towards. And that is what was done in the institution. And it seemingly the boys may not have been happy about the changes. And we've talked to them, we've addressed the issue, and now they've gone back to school as we are talking. They destroyed the windows of the dining hall, and also they did some destructions to the school bus and the school fence. Not all of them walked out of the school. Mainly all the Form 1s remained in school, part of the Form 2s, and it's an enrollment of over 700 students. But those who came here are roughly 100 and something, 150. Yes. So as we are talking, everything is under control. But for the destructions, the public works person is going to take some measurements and tell us the cost of what was destroyed. Then the board will sit and decide on how the parents will cater for that.
Tuangalie masuala ya kilimo. Wakulima wamehimizwa kutokimbilia kuuza mavuno yao kwa bei duni na badala yake kutumia ghala za serikali ambapo watapewa risiti ambayo wanaweza kutumia kulipia na kukopa hadi wakati mavuno yao yatafikia bei itakayowanufaisha. Haya ni kulingana na bodi ya risiti kwa maghala almaarufu Warehouse Receipt System Board kwenye ziara yake katika kaunti ya Meru kufanya maagano na sekta mbalimbali ambazo zitawezesha mpango huo. Kupitia ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti, wanapania kujenga ghala kwa kila kaunti ndogo kote nchini, haswa katika maeneo yanayoendeleza kilimo.
Main advantage of taking your produce to a warehouse, to a certified warehouse, is that your food is going to be stored in a safe place professionally, and you can be able to sell when the prices go up. You must ensure that the maize is properly dried. If it's not properly dried, ensure that you find a dryer that is near you, because as you're aware, the Ministry of Agriculture has commissioned dryers in all the wards. So ensure that you look for a dryer, or when you take it to the National Cereals or to any other store, ensure that you're able to see that the food is well dried so that it can be able to be well preserved.
Kwa muda mrefu sana wameathirika na huu upotevu wa mali yao kwa sababu ya aidha kununuliwa kwa bei ya chini ama kwa chakula kuharibika ama sababu moja ama nyingine. Pia tutakuwa tukiondoa hii shida ya middlemen, wale wanakuja wanapanga hivi ile soko itaangusha bei ili mkulima auze akiwa desperate, kama ambaye hana Mahali pengine. Kwa hivyo hizi nyumba hifadhi ambazo tunaunda ni za kuweza kuwawezesha wakulima kuhifadhi chakula yao mpaka wakati bei itakuwa nafuu.
Tusalie katika masuala ya kilimo. Wakulima kutoka kaunti za Kirinyaga, Murang'a na Nyeri wamepiga kambi katika bohari ya kitaifa ya nafaka na mazao Sagana, kaunti ya Kirinyaga, ili kupata mbolea kwa upanzi wa msimu unaokuja. Wakulima hao ambao wamepiga kambi kwa siku 4 sasa wanaitaka Wizara ya Kilimo kuharakisha upatikanaji wa mbolea ya ruzuku, wakidai kuwa licha ya hakikisho kutoka kwa serikali kwamba bidhaa hiyo imesambazwa kote nchini, bado hawajaweza kuipata. Wakulima hao sasa wanaitaka ama wanataka mbolea ya ruzuku isambazwe kwao kwa wakati ufao kabla ya mvua ndefu kunyesha.
Nimetoka Mukurweini, nimekuja shughulikia mpango wa fertilizer kwenda kupanda kwa sababu niko na message ya subsidy ya fertilizer. Na hiyo fertilizer sijui kama ni vipi nitafanya, kwa sababu hivi nitaondoka bila kupata hiyo fertilizer. Na ni message ya fertilizer gunia mifuko miwili na sikuipata.
Ni tumekaa hapa kutoka Wednesday, hakuna fertilizer ile tunaambiwa ni top. Na top ikikuja hatupatiwe top. Tunashindwa kama ni nini endelea. Kuna Kiswahili, baadaye tuambiwe ukweli, tunaficha fichwa ni kama kuna Kiswahili fulani. Sasa tunauliza hii message ya kupanda ya planting si itumiwa na top, baadaye kushidanga hapa saa zote saa zote saa zote tukikuja hapa. Kwa hivyo president na deputy wake washughulike hii, na huyu minister wa agriculture ajue wananchi wanaumia, kwa maana mvua inaendelea, iko karibu kunyesha na mambo itaharibika.
Tunashinda hapa kwa sababu mimi tangu nitumia message ya fertilizer niko na siku 3 nakuja hapa kuanzia saa 11, nikifikiwa naambiwa fertilizer hakuna. Kwa hivyo tungetaka serikali ituangalie sana.
Na nimekuja hapa mara tatu kutoka Thursday, Friday na Monday na sijapata mbolea hata kidogo. Tumekuja tunaambiwa imeisha. Leo kumepatiwa watu 50.